Tunakumbuka sasa kuombea mahitaji ya kipekee. Kila mmoja wetu ana mahitaji ya kipekee, kama yule mtu ambaye mlisoma katika kitabu cha Yohana 9. Mahitaji ya kipekee mengine ni mtu amezaliwa nayo. Huyu alizaliwa kipofu. Kitu cha pili, mahitaji ya kipekee inaweza kuwa kwa familia. Kila familia ina mahitaji ya kipekee, na hata huyu jamaa familia yake ilimkana, na hata familia mengine changamoto ziko. Jambo la tatu, mahitaji ya kipekee inakujanga kwa changamoto za kila siku. Leo siku ya wamama, mimi nakumbushwa kuombea na huyu mtu. Ukiwa na mahitaji ya kipekee, kuna wengine watazungumza juu ya mahitaji yako, hata wengine wanaweza kukusengenya, lakini kuna yule atakujia, jina lake ni Yesu Kristo, na atakuja kama mwangaza. Akikuja ni vizuri umtambue, yeye si mtu tu, yeye siyo nabii peke yake, yeye siyo mtu wa Mungu, yeye ni Mwokozi, na akikuja atakupa jibu. Huyu mtu alisema sijui ni nani, lakini neno moja ninajua, nilikuwa kipofu na sasa ninaona. Leo naomba ukiondoka kwa Mothers Union, tukumbuke kipawa ambaye tumeambiwa. Kuna watu wana mahitaji spesheli. Kipawa ambaye tuko naye ni tatu. Ya kwanza ni kuwaombea, ya pili ni kujitolea kwao, kuwapatia vitu, na ya tatu ni kuwatia moyo. Naomba tutie moyo wale ambao wana mahitaji mbalimbali. Na leo kipawa ambaye nimepewa ni kuombea. Kama uko na mahitaji yeyote special, si mzuri uambie mtu, tumwambie Bwana. Nataka nikuweke mbele za Bwana kwa maombi. Simama pahali ambapo uko, kama kuna hitaji lolote special, tunahitaji kuomba siku ya leo, ya kwamba Mungu atutembelee, atuguze, atuponye, atuinue na anene pamoja nasi. Ni wakati wa kuombea mahitaji special. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, nakabidhi mahitaji special ambaye kila mtu anasimama akitambua hitaji lake special. Mimi kama mtumishi wako sijui, lakini wewe unajua kila hitaji ambaye iko hapa. Wengine ni mahitaji kuhusu watoto wao, wengine ni mahitaji kuhusu pahali ambapo wanafanya kazi, wengine ni mahitaji kwa ajili ya familia. Kila familia ina mahitaji spesheli. Wengine ni kwa sababu ya afya. Baba mwema, ninaomba utembelee kila hitaji spesheli hapa na ukutane naye kwa jinsi ya siri. Tembelea watoto wetu, tembelea waume zetu na wake zetu, tembelea Baba Mwenyezi watoto wetu pahali waliko. Baba mwema, kwa neema yako kutana na mahitaji yetu spesheli, utuponye, utufungulie njia za kifedha wakati huu wa kupanda, utupe mbegu, utupe mbolea. Hata kanisani tuna mahitaji spesheli. Baba mwema, wale ambao wanatumia mali ya kanisa kuendesha Injili, Baba Mwenyezi uwabariki. Pia tunahitaji ya wale ambao wanaweza tumia mali ya kanisa kwa mipango mingine, Baba Mwenyezi uyasambaratishe, na Baba Mwenyezi, injili yako ihubiriwe, amani yako ipatikane, vunja mipaka yote. Baba Mwenyezi, ulete amani na umoja wako, ututembelee Baba Mwenyezi kwa hitaji yetu spesheli na sokoni, utupe umoja na utusaidie tufikie mashule yetu yote. Kazi ya mwovu ya kupinga injili tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Na bali ambapo injili imefungwa, wewe mwenyewe fungua njia, na wale ambao wanajitolea kusimama kinyume na injili, Baba Mwenyezi, wewe utakuwa pamoja na wao na ufungue njia. Bariki kila mama, bariki kila mzee, Bariki kila ambaye amejitolea kwa kazi yako, wabariki na kupanua mipaka yao. Kutana na mahitaji yao spesheli, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.